Karibu katika kipindi cha Saa ya Urithi wa Wokovu na Uzima wa Milele. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT Bethlehem lililopo Arusha maili 6 Ngaramtoni, Tanzania. Kipindi hiki kitakupa kweli ya neno la Mungu itakayokuponya na kukuweka huru kabisa. Jinsi ya kufika katika kanisa la EAGT Bethlehem lililoko maili 6 Ngaramtoni ya juu jijini Arusha. Panda magari ya Ngaramtoni ya juu, shukia maili 6 kanisani, utakuwa umefika. Njoo urithi utajiri wa wokovu na uzima wa milele.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi kizuri sana cha neno la Mungu ambacho kitakuletea neno la Mungu litakaloleta baraka kubwa kabisa kuliko zote katika maisha yako. Karibu, ninakukaribisha katika kipindi hiki kizuri kabisa cha neno la Mungu na saa ya urithi wa wokovu na uzima wa milele. Ni mimi mchungaji na mwinjilisti Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT lililoko maili 6 barabara ya Ngaramtoni ya juu hapa jijini Arusha. Karibu katika kipindi cha leo, na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Karibu fuatane nami na utazishuhudia baraka za Mungu katika maisha yako kuliko wakati mwingine wowote ambao umewahi kushuhudia baraka za Mungu. Na tumekuwa na mfululizo wa masomo ya nguzo saba za wokovu, nguzo saba za wokovu. Na tangu mwanzo wa masomo haya tumekuwa tukiangazia nguzo ya kwanza ya wokovu wako ambayo itafanya wokovu wako kuwa imara, wokovu usioyumba, wokovu usiobadilika, wokovu usiotikisika. Ni nguzo inayoitwa imani. Na leo tutakuwa na kipengele na kichwa kinachosema tabia kuu muhimu za imani. Tabia kuu muhimu za imani. Tabia muhimu kuu za imani. Tunapozungumza imani ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo, imani hii ina tabia zake. Imani ya Bwana wetu Yesu Kristo ina tabia, na katika somo la leo tutajifunza tabia kuu muhimu nne za imani ya wokovu wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mtu yeyote aliyeokoka, jambo mojawapo muhimu analokuwa nalo ndani yake baada ya kuokoka ni imani. Hata kama unafikiri kwamba huna imani, mimi nataka nikuondolee shaka na wasiwasi ya kwamba huna imani. Nataka nikuondolee shaka kabisa hiyo ya kwamba unayo imani, kwa sababu kitu muhimu kilichokufanya wewe uokoke sio kingine, ni imani. Kwa hiyo kwa vyovyote tayari unayo imani, japokuwa shetani anaweza kuleta hali ya mashaka na kukuonyesha kwamba huna imani, kwa sababu kuna mambo mbalimbali pengine yanashindikana kwenye maisha yako, na hivyo anajaribu kukuonyesha kwamba huna imani, lakini nataka nikuhakikishie kwamba unayo imani. Sema amen. Na ikiwa unayo imani, basi hutakosa tabia hii ya kwanza muhimu ya imani. Mtu yeyote aliyeokoka na ana imani ya kweli kwa Bwana wetu Yesu Kristo lazima awe na tabia hii ya kwanza kabisa ya imani. Tabia ya kwanza kabisa ya imani ni kutaja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwapo. Imani huyataja yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Imani, tabia ya kwanza kabisa ya imani ni kuyataja yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Mtu yeyote mwenye tabia hii ya imani, hata kama leo hana kazi, hawezi kuzungumza kama mtu asiye na kazi. Hata kama leo hana mtoto, hawezi kuzungumza kama tasa, atazungumza kama mama mwenye watoto wengi, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya imani. Kuwa na imani ni kuwa na uhakika, uhakika wa mambo tuyatarajiayo. Kama ni uhakika wa yale mambo tunayoyatarajia, maana yake hatutazungumza Sawa sawa na vile ambavyo tuko sasa. Tutazungumza sawa sawa na tunavyotarajia. Sema amen. Kwa hiyo imani, moja ya tabia ya muhimu kabisa ya imani ni kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Sema amen. Ni kitu gani ambacho huna? Kitu gani ambacho huna? Huna nyumba? Taja nyumba kama mwenye nyumba. Ni gari? Taja gari kama mtu mwenye gari. Ni afya njema? Tamka na kuitaja afya njema kama mtu mwenye afya njema, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya imani. Wewe ni maskini leo, usijitangaze kama maskini, jitangaze kama tajiri. Unalala na njaa, usiwaambie watu tunalala na njaa. Waambie watu tunakula, tunashiba na tunasaza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu angalia katika kitabu kile cha Warumi. Kitabu kile cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17. Warumi sura ya 4 mstari wa 17. Warumi sura ya 4 mstari wa 17.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Jamani, nataka tujifunze kitu cha muhimu sana hapa. Biblia inasema huyu Mungu ambaye kwake tumepokea imani ni Mungu awahuishaye wafu. Manake ni Mungu awafufuaye wafu, awafanyaye kurudi katika maisha watu waliokufa, na anawarudisha katika maisha watu waliokufa kwa kuyataja yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Yaani anataja juu ya mtu aliyekufa, anamtaja kana kwamba ni mtu aliye hai. Narudia tena, huyu Mungu ambaye kwake tumepokea imani hii, huyu Mungu ni Mungu awahuishaye wafu, ni Mungu awafufuaye wafu. Na anawafufua wafu kwa kanuni gani? Kwa kanuni ya kutaja yasiyokuwapo kwa wafu wale kana kwamba yapo. Haleluya! Anasema huyu Mungu huyataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Pale mahali ambapo unaona kabisa hakuna uhai, hakuna uzima, hakuna tumaini, hapo ndipo natakiwa utaje tumaini na uhai na mafanikio ambayo hayapo kana kwamba yapo. Haleluya! Ni kitu gani ambacho huna? Kile ambacho huna na unateseka kwa sababu huna, kitaje kana kwamba unacho, kitatokea na kitakuwa chako. Hii ndio maana Biblia inasema mkiwa na imani mtauambia mlima huu, ng'oka hapo ukatoswe baharini, na msipoona mashaka, jambo hilo mnalolitamka kwa imani kana kwamba lipo, limeshatokea, litatokea na litakuwa sehemu ya maisha yenu. Haleluya! Angalia, tunarudia tena kusema Mungu Baba ambaye kwake kupitia Roho Mtakatifu ametupa karama ya imani. Sasa karama hii ya imani, mojawapo ya tabia muhimu ya karama ya imani ni kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Huyu Mungu awahuishaye wafu huwahuisha wafu kwa kuyataja yasiyokuwako katika maisha ya wafu hao kana kwamba yapo. Fungua kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 11. Katika sura hii ya 11 ya kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu inaeleza habari Ya Lazaro aliyekufa. Lazaro aliyekufa, na alikuwa amekufa na kukaa kaburini siku 4. Kwa kawaida mtu akiwa amekufa na kukaa kaburini siku 4 mahali penye joto, manake ni wazi anakuwa ameoza na hata tumbo lake linakuwa limepasuka. Kwa hiyo kibinadamu hakukuwa na uwezekano kabisa wa Lazaro kuishi tena, kwa sababu alikuwa amekwisha oza, alikuwa tayari ananuka na tayari amepasuka. Manake uhai haukuwa kwa Lazaro. Lazaro hakuwa na uhai, Lazaro hakuwa na uzima, Lazaro hakuwa na dalili yoyote ya mawasiliano na ulimwengu huu tunaoishi. Lakini angalia tabia ya imani ambayo pia ilikuwa ndani ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Alipofika pale kwenye kaburi la Lazaro na kuambia watu liondoeni jiwe, hakuomba maombi kana kwamba anaomba maombi juu ya mtu asiye na uhai. Alizungumza kama anazungumza na mtu mwenye uhai, mwenye masikio, mwenye kuelewa kila kitu. Haleluya! Angalia katika mstari huu hapa, mstari wa 40. Biblia inasema Yesu akawaambia, sikuwaambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Yaani anapoanza kuomba haanzi kusema Baba nakuomba unisikie. Tayari anataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha fanyika. Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Haleluya! Sio utanisikia, umenisikia. Angalia mstari wa 43. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Hivi jamani, alikuwa anazungumza, anamuita marehemu au anamuita mtu aliye hai? Manake yeye hakuona ule umauti wa Lazaro, hakuona ile hali ya kuoza, hakuona ile hali ya kunuka. Alitaja kama vile ni kitu ambacho tayari kiko hai, kiko sawa, kinachosikia na kuelewa. Kwa hiyo hakuzungumza na Lazaro kama mtu ambaye yuko katika hali ya kuoza. Je, unapotamka na kukomandi baraka juu ya maisha yako unazitaja kama zimekwisha kuwako au ndio kama unazitengeneza ili ziwepo? Pia anasema Yesu hakuanza kusema Baba, naomba sasa rudisha uhai. Alimuita Lazaro kama vile siku zote Lazaro alikuwa ni mtu aliye hai. Hii ndiyo tabia ya imani, kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Yaani Yesu anamuita Lazaro kana kwamba Lazaro hajawahi kufa, kana kwamba Lazaro kule kaburini alikuwa ameenda tu kutembea akiwa na uhai wake, akiwa na afya yake timamu. Na anamuita kama anamuita mtu aliye hai, sio kama anaita maiti. Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akatoka nje akiwa hai. Kwa imani pokea hali ya kuyaita na kuyataja yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Chochote ambacho hakipo kwenye maisha yako unaweza kukiita na kikaja kwenye maisha yako. Hiyo ndiyo tabia ya imani. Hata kama kweli huna kazi, una madeni, mtu mwenye imani hawezi kuzungumza the present situation. Atazungumza kile anachokitarajia kwa imani yake kana kwamba kipo na kimekwisha fanyika. Kitu gani kinakusumbua? Kitu gani umekosa muda mrefu? Kitaje kana kwamba unacho. Natembea kwenye akili yako kama mtu mwenye nacho. Usilielie.
Kwa sababu shetani ni yule anayejaribu kukuletea na kukuonyesha hali ulio nayo kwamba ni hatari sana na ya kwamba haiwezekani kutoka katika hiyo hali. Ni uongo. Nasema shetani ni muongo. Kwa hiyo ikiwa kweli unasadiki kwamba unayo imani katika Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, basi hautakosa tabia hii muhimu ya kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Nilitangulia kuwapa ushuhuda wangu wakati mimi naishi maisha ya dhiki, kupata robo kilo ya unga na fungu moja la mboga ya majani ilikuwa ni muujiza. Lakini kila wakati nilipopika unga wangu wa ugali robo na fungu moja la mchicha au Chinese, nilitenga sahani hata zinafika 10 mezani na kuanza kutaja, hizi ni nyama, hizo ni samaki, haya ni maziwa, hizi sijui ni matunda, haya ni nini. Yaani vile vitu vyote ambavyo vinaweza kukaa mezani kwa mtu aliyefanikiwa nilivitaja, na baada ya miaka kama 10 mbeleni vitu hivyo niliviona kwenye meza yangu. Hata sasa yataje usionayo kana kwamba unayo, yatatokea na yatakuwa yako, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya Mungu wetu aliyeturithisha imani. Kwa imani Mungu aliyataja mambo yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Angalia, hata mbingu na nchi, hii mbingu tunayoiona haikuwepo, hii ardhi tunayoishi haikuwepo, wanyama hawakuwepo, ndege wa angani hawakuwepo, samaki wa baharini hawakuwepo, bahari na vitu vyote vinavyozunguka mazingira yetu havikuwepo. Kwa hiyo Mungu alivitaja viwepo kutoka katika hali ya kutokuwepo vikawepo. Kwa hiyo taja vitu vyote ambavyo havipo katika maisha yako viwepo. Maandiko yanasemaje? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa porini na vitambaavyo. Kwa hiyo uliumbwa utawale. Unatawala kwa njia gani? Unatawala kwa imani. Imani ni mamlaka inayoweza kubadilisha mazingira na kuyalazimisha yawe kama unavyotaka yawe. Haleluya! Imani ni mamlaka inayoweza kubadilisha mazingira yako ambayo sio rafiki na familia na maisha yako, ili yabadilike yawe familia, yawe rafiki na yawe kama unavyotaka. Na ndio maana Yesu anasema mkiwa na imani mtauamuru. Hiyo ni mamlaka, sio mamlaka? Mtauamuru mlima huu, ng'oka ukatoshwe baharini. Kama hamtakuwa na maswali kichwani na mawazo ya kuwapotosha, basi hakutakuwa na neno lisilowezeka kwenu. Haya ni maneno anayozungumza ni Yesu. Yaani haya maneno sio maneno ya mtume, ni maneno ya nani? Na wala sio maneno ya nabii, ni maneno ya nani? Ya Yesu. Wanasema wala hakutakuwa na neno lisilowezekana kwenu. Ni mambo mangapi ambayo yameshindikana kwako, na wakati mwingine umeyahalalisha kwamba hayo ndivyo yalivyo na yataendelea kuwa hivyo hivyo kwako. Mimi nakataa haya mambo, hayatabaki kuwa hivyo yalivyo na hayataendelea kuwa hivyo yalivyo. Lazima yabadilike kwa imani, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu imani ni mamlaka inayolazimisha mazingira yasiyo rafiki kwetu yabadilike yawe rafiki. Kwa nini hicho kitu kinakutesa mpaka leo? Manake ni kiwango chako kidogo cha imani kimekufanya usalie hapo mpaka sasa. Kwa nini yale ambayo yanakutesa sasa na yale ambayo Unayatamani yamesalia kuwa mbali na wewe, na yale ambayo hutaki yawe karibu na wewe yameendelea kuwa karibu na wewe. Hiyo ni matokeo ya kuwa na imani hafifu. Mwambie mwenzako imani hafifu. Imani ni mamlaka inayoweza kulazimisha mazingira fulani yanayokusumbua yabadilike yawe kama unavyotaka, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu yupi awahuishaye wafu kwa kuyataja yasiyokuwako kwa wafu wao kana kwamba yapo, nayo yanapata kuwapo. Mbingu na nchi ziliumbwa kutoka katika kutokuwepo. Yaani Mungu hakuanza kuchukua tofali aanze kuiumba dunia. Dunia haikuwepo, akatamka iwepo, ikawepo. Mbingu haikuwepo, akatamka iwepo, ikawepo. Samaki baharini hawakuwepo, akatamka wakawepo. Moja ya dalili inayoonyesha kwamba imani yako iko chini ya udhibiti wa mamlaka za giza, moja ya dalili inayoweza kuonyesha kwamba imani yako iko chini ya udhibiti wa mamlaka za giza ni kutamka kushindwa kulingana na hali ya mazingira ya nje inayokusonga. Kila wakati unapokuwa umesongwa, umezungukwa, umezingirwa na maadui, umezingirwa na umaskini, umezingirwa na madeni, umezingirwa na magonjwa, umezingirwa na mapepo, umezingirwa na kila hali mbaya, halafu unazungumza na kuwaeleza watu sawa sawa na jinsi ulivyozingirwa, tena katika hali ya kushindwa, bila dalili yoyote ya kuonyesha kwamba utashinda. Hiyo ni tafsiri kwamba imani yako iko chini ya udhibiti wa mamlaka za giza. Kila wakati unapozungumza kushindwa shindwa, kutofanikiwa, kutoweza, kuishia njiani, kukata tamaa, hiyo ni tafsiri ya wazi kwamba imani yako tayari iko chini ya udhibiti wa ufalme wa shetani, uko chini ya udhibiti wa mapepo, uko chini ya udhibiti wa mashetani. Soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mtakatifu aliyeshikilia imani yake, aliyekiri kushindwa hata katika dakika yake ya mwisho hakukiri kushindwa. Yaani imani yako, msingi wa imani ya kweli lazima ujengwe juu ya kweli ngapi? Tano. Kweli mojawapo ambayo tulijifunza ni lazima imani yako ikae pale ni kukiri kwa kinywa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, halafu kuamini kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Kwa nini ukiamini kwa moyo unapewa haki na ukikiri kwa kinywa unapewa wokovu? Ni kwa sababu moja ya nguvu ya shetani katika kuendelea kukandamiza maisha yako ni ukiri wako. Kila wakati unapokiri aina ya mazingira ambayo shetani ameyatengeneza kwenye maisha yako, basi unampa uhalali wa kukudhibiti na kuikandamiza imani yako isikusaidie. Sema amen. Hata kama wewe ni maskini katika hali ya kawaida, lakini lazima ufahamu kwamba katika ulimwengu wako wa roho wewe sio maskini, kwa sababu Yesu alifanyika maskini kwa niaba yako ili wewe uishi maisha ya kufanikiwa. Kwa hiyo usikiri kile kitu ambacho Yesu Kristo alikwisha kukiondoa kwako. Na siku zote shetani huwa anajaribu kukamata kinywa chako na kukulazimisha ukiri kama unavyoona dalili zote katika hali ya nje. Usikubali.
Nasema usikubali. Narudia tena, usikubali. Nasema tena, usikubali. Mpiga kelele, sema sikubali. Sema tena kwa sauti, sikubali. Sema sikubali mazingira ya nje yaliyotengenezwa na shetani yadhibiti imani yangu. Nitakiri kinyume. Nitakiri kinyume. Na ngoja nikumegee siri. Nikumegee nini? Siri. Ukisikia sauti inakwambia unakufa, elewa hiyo ni sauti ya shetani na unatakiwa uijibu kinyume chake. Unatakiwa uijibuje? Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana katika maisha yangu. Ukisikia sauti inakwambia wewe ni maskini, wewe huna kitu, wewe huna nini, wewe hujasoma, ijibu hiyo sauti, ambie Yesu Kristo ndiye utajiri wangu, Yesu Kristo ndiyo elimu yangu, ndiyo hekima yangu, ndiye njia yangu ya mafanikio. Anayesema kwa sauti amen apokee hiyo neema ya kukiri kwa imani. Haleluya. Tamka kinyume. Yule mume wako ambaye sasa hivi anakusumbua, usimseme vibaya katika hali ya nje unayoiona. Hata kama kweli leo anakutukana, usizungumze na kukiri sawa sawa na matusi anayokutukana. Tena nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa ajili yake. Kama mnavyoona, Yesu analisogelea kaburi la Lazaro. Haanzi kumwelezea Mungu jinsi Lazaro anavyonuka. Hamuelezei jinsi Lazaro amekaa kaburini siku 4. Anamwambia, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami najua ya kwamba siku zote unanisikia. Akamwambia Lazaro, toka nje. Sasa na wewe usiende mbele za Mungu kama mtu asiye na imani. Nenda mbele za Bwana kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako ambaye sasa hivi ana behave vibaya. Mwambie Mungu, nakushukuru kwa ajili ya huyu mwanaume, nakushukuru kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye umenipa, anayependeza moyo wako, anayefurahisha moyo wako. Nakushukuru mwanaume huyu anayenipenda, anayenijali, anayenitunza, asiyeniacha niaibike. Nasikia fahari kuwa na huyu mwanaume. Katika hali ya kawaida ambayo imeletwa na Ibilisi, ni mwanaume ambaye hakosi kukusimanga, hakosi kukunyanyasa. Nena kinyume, kwa sababu imani yetu, maandiko yanasema, na huku ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani gani? Inayoyataja yasiyokuwako kana kwamba yapo. Imani itajayo yasiyokuwapo kana kwamba yapo. Sasa basi, kila wakati shetani atajaribu kuleta vitu ambavyo vitakusukuma kuzungumza hali ya kushindwa shindwa. Na watu wengi mpo hapa, vinywa vyenu vimezungumza kushindwa mara nyingi. Sio wewe uliyezungumza, ni msukumo wa Ibilisi ambao tayari ulisha influence imani yako. Wazo lolote linalokuja na kukuonyesha kwamba wewe ni mtu wa kushindwa, wewe ni mtu dhaifu. Wewe sio mtu dhaifu. Kama una imani, wewe sio mtu dhaifu. Na ndio maana Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tabia ya pili, imani hutangaza mwisho bora katikati ya mwanzo mbaya. Imani hutangaza mwisho bora katikati ya mwanzo mbaya. Hem, nifungulie kitabu kile cha Isaya 46, nisomee mstari wa 9 na wa 10.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
maana mimi ni Mungu,
maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine.
wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi,
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi,
nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Hivi umeelewa hiyo statement hapo? Hem, rudia vizuri haya maandiko watu wayaelewe kwanza.
Mstari wa 10, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Umesikia? Anatangaza mambo yasiyotendeka bado, mwisho kabla ya mwanzo. Yaani bila kujali mwanzo wako ni mbaya kiasi gani, nataka uwe na uhakika mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo wake. Watu wanaosema amewapokea mwisho bora kuliko mwanzo wao. Bila kujali leo unalala chini kwenye maboksi, huna kitanda, huna godoro, huna chochote. Bwana amekwisha sema mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo wake. Kwa sababu imani hii tuliyorithi kwa huyu Mungu wa Israeli ni imani itangazayo mwisho bora katikati ya mwanzo mbaya. Anasema nitajae mambo yasiyokuwako, yasiyofanyika bado yakafanyika. Kwa hiyo sasa, kama kweli wewe una imani na unamwamini Yesu na unamwamini Mungu, huna haja ya kutishwa na kuwa na hofu ya hali ulionayo sasa. Hiyo hali ni ya muda mfupi, kwa kuwa Biblia inasema nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo mema na ya amani, ya kuwapa ninyi tumaini, tumaini la kushinda, tumaini la kufanikiwa, tumaini la kustawi, tumaini la kuwa watu bora katika siku zenu za mwisho. Pokea mwisho ulio bora. Haleluya! Pokea mwisho ulio bora kwa jina la Yesu. Kwa shetani asikudanganye kwa sababu ya mazingira duni ulionayo sasa. Wewe shikilia imani, wewe muamini Yesu, wewe kaza imani, usikate tamaa, usivunjike moyo. Nakwambia usirudi nyuma, usimsikilize ibilisi. Liamini neno la Bwana lililosema kwako ni kweli. Ninasema neno la Bwana ni amina na kweli. Huyu Mungu kama amesema mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo, ujue ndivyo itakavyokuwa. Usiyatabiri maisha yako kutokana na hali ulionayo sasa. Mimi mpaka sasa hivi kuna watu wananishangaa sana, hasa wale walioona mwanzo wangu. Mwanzo wangu haukuwa huu. Mavazi yangu ya mwanzo wangu hayakuwa haya. Ujasiri wangu wa kwanza haukuwa huu. Nilikuwa mtu mnyonge aliyeishi kufuatana na mazingira niliyokuwa nayo. Lakini baada ya kupokea urithi wa imani iokoayo, imani itangazayo mwisho bora kabla ya mwanzo huu hapa ulio mbaya, siishi tena kwa hofu ya mazingira nilionayo. Siishi kwa sababu ya hofu kwa vile leo sina pesa basi naanza kuhadisia watu sijui tutaishije. Hiyo sio business yangu. Sema amen. Wangapi wanaona mwisho uliostawi sana? Wangapi wanaona mwisho ulionawiri? Haleluya. Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Hivi unafahamu mtende ni mti gani? Mtende kwa kawaida ni mti ambao unastawi hata jangwani. Jangwani mahali ambapo hakuna mvua zinanyesha mara kwa mara, bado mtende unaota, Mtende una survive, bado mtende unakuwa, bado mtende unazaa matunda na unatoa mchango mkubwa wa kiuchumi katika nchi za Waarabu. Hivyo unaelewa, mojawapo ya mazao ya kibiashara ya Waarabu ukiondoa mafuta ni tende. Sasa Biblia inakufananisha wewe mwenye haki unayeishi kwa imani sawa na mtende, manake jua liwake utastawi, mvua inyeshe utastawi, yaani upepo uvume utastawi. Hiyo ni tafsiri kwamba mtende unastawi si kwa kutegemea mazingira ya nje, kwa maana ya mvua, kwa sababu mtende una uwezo wa kudidimisha na kuzamisha mizizi yake chini sana, mahali ambapo kuna mwamba wenye maji. Sasa ndivyo ambavyo sisi tuliookoka tunazamisha imani zetu chini sana mwambani, yaani kwake Yesu Kristo, mwamba unaotoa maji yaletayo kustawi. Pokea imani inayoweza kuzamisha mizizi katika mwamba ambao ni Yesu Kristo unaotoa maji, na maji hayo ya kufanya kustawi, maji hayo ya kufanya kuinuka. Sio kama kuna mtu anadaka imani na anainuka sasa hapa. Bwana akupe macho ya kuona mwisho bora. Mungu akupe wa kuona mwisho uliofanikiwa. Nasema tumaini la mtu mwenye imani halipotei, bila kujali unapitia mazingira ya namna gani, magumu kiasi gani. Kama unalo tumaini na imani ya kuwa na mwisho bora, nasema utaufikia mwisho bora. Nakwambia utaufikia mwisho bora. Kama unalo tumaini la kuolewa, utaolewa kabla Yesu hajarudi. Kama unalo tumaini la kuoa mke mzuri, utaoa. Unacho katumaini ka kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake na kuwa na kausafiri, utapata. Endelea kumwamini Bwana, kwa sababu imani hutangaza mwisho bora katikati ya mwanzo hafifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Una hali yoyote mbaya inayokusumbua, hiyo isikutoe kwenye reli, isikutoe kwenye focus yako. Hivi unaelewa tabia ya imani inafananishwa na hizi kamera za kidigitali. Hiyo kamera hiyo ikiamua kumfocus, kwa mfano ikiamua kunifocus mimi hapo, kuna kamera za kisasa, ikiamua kunifocus kuniangalia mimi tu, hata kama wewe uko hapa nyuma yangu, haitakuona. Itakuona kama kimvuli ambacho hakijulikani ni kitu gani. Ndivyo ambavyo imani hii itafocus katika yale mafanikio ambayo Bwana ameyaweka mbele yako. Haya majaribu yanayoinuka hapa kabla ya yale mafanikio yako hayataonekana kwako. Kitakachoonekana ni ile mbaraka wa Bwana ambao umewekwa mbele yako. Haya, mwambie mwenzako, jicho lako lina focus kwenye matatizo ulionayo leo au yana focus kwenye yale mafanikio yaliyoko mwishoni kule? Unaona nini? Muulize sasa mwenzako, unaona nini? Yaani hizi kamera za kisasa mimi nazifananisha na imani. Imani itangazayo mwisho bora, imani ionayo mwisho bora, isiyoona matatizo yaliyopo hapa leo. Yaani kwa mfano nikiamua kumlenga Dr. Angelingisi, japokuwa kule nyuma na hapa mbele kuna watu wengi, kama nimemlenga yeye, ni yeye ndo ataonekana clear na bright, wengine wote wataonekana wamefifia na kama vivuli. Mimi nasema ule mbaraka ambao Bwana ameuweka mwisho wako ndio utakaoonekana sana kwenye maisha yako. Haya majaribu yanayoonekana yanayokuzingira yataonekana kama kivuli tena yaliyofifia. Aya. Nasema majaribu yaliyokuzunguka leo hayataonekana kwako ni kitu cha kukutisha. Yataonekana yamefifia na yaliyopoteza sura. Sasa basi, anachofanya shetani ni kukutoa kwenye ile picha ambayo ndiyo tumaini la mafanikio yako na kuanza kuelekeza focus yako kwenye vile vitu ambavyo vinatakiwa vionekane kama kimvuli.
Na hicho ndicho ambacho kiliwafanya wana wa Israeli kufeli na kukosa wokovu uliokuja kwa mkono wa Yesu Kristo mpaka leo. Sikiliza, niangalie. Biblia inasema Torati ni kivuli cha mambo yajayo ambayo yaliletwa kwa mkono wa Yesu Kristo. Lakini wana wa Israeli hawakufocus kwenye neema ambayo ndiyo ingewaletea wokovu mkamilifu. Wakafocus kwenye kivuli. Mungu akawaacha na wokovu ukawageukia mataifa. Kwa hiyo sisi hatupaswi kuishi tena kwa kutegemea Torati ya Musa ambayo ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, ambayo kazi yake kile kivuli ni kutuleta kwa Kristo. Hii ni tafsiri kwamba kama tumekwisha kufika kwa Kristo, hatuna haja tena ya kufocus na mambo ya vivuli. Haya majaribu unayoyaona sasa ni vivuli tu, lakini baraka zako ziko mbele yako kwa jina la Yesu. Focus huko kwenye hizo baraka. Haya majaribu tunayoyaona ndiyo yanayotutengenezea utukufu. Maandiko yanasemaje? Dhiki yetu iliyo nyepesi ya muda wa kitambo inatutengenezea utukufu unaozidi kuwa mwingi. Sasa basi, kama ni hivyo, tusiviangalie vinavyoonekana vinavyotusumbua sasa, bali vile ambavyo havionekani kwa macho haya, hivyo ndivyo vya milele, hivyo ndivyo tudili kuviangalia. Tusihangaishwe na majaribu ya muda huu hapa, kwa kuwa imani hutangaza mwisho bora katikati ya mwanzo mbaya. Yaani asiwepo hapa wa kuinama kwa sababu ya hali ya maisha magumu ulionayo leo. Usikiri kwa sababu ya hali ya kutokuwa na pesa leo, kwa sababu hali ya kutokuwa na pesa kwako haitakuwa ya milele. Lakini yale mawazo anayokuwazia Bwana ambayo ni mawazo mema ya mafanikio katika siku zako za mwisho, hayo ndiyo ya milele. Yashikilie hayo, yakiri hayo, tembea na hayo, kaa katika hayo. Ayubu alipokuwa katika hali ngumu sana ya majaribu yake, katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 nisomee mstari wa 25 hadi wa 27. Haya ni maneno ambayo Ayubu anayatamka akiwa amezungukwa na majaribu, akiwa amezungukwa na magonjwa, amezungukwa na umaskini wa kutupwa, umaskini usiokuwa na kifani. Hakuna maskini ambaye anaweza kufikia kiwango cha Ayubu alichofikia. Wewe fikiri mtu aliyekuwa tajiri wa mali mpaka kufika mahali pa kulala kwenye majivu, hana pesa, hana watoto, hana ng'ombe, hana mfugo wowote, amepigwa na magonjwa, majipu kila mahali, amelala pale anajikuna. Lakini kwa sababu alikuwa anaona, alitangaza mwisho bora. Hem, nisomee hapo.
Ayubu 19 mstari wa 26. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na hata baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, hata kama leo mimi ni maskini hivi, hata kama leo mimi sina kazi, hata kama leo mimi nateseka kwenye nyumba za kupanga, najua sitaendelea kuishi nyumba za kupanga, sitaendelea kuteseka hivi, sitaendelea kubaki kwenye madeni haya, sitaendelea kubaki kwenye ugonjwa huu, kwa kuwa mtetezi wangu yu hai. Kama unaamini mtetezi wako yu hai, inua mkono juu, sema amen. Amin.
Amini ya kwamba mtetezi wako ana nguvu kuliko jaribu lako. Nasema amini ya kwamba mtetezi wako ana nguvu kuliko wachawi. Nasema amini ya kwamba mtetezi wako ana nguvu kuliko wewe kuishi kwenye nyumba za kupanga. Nakwambia mtetezi wako ana nguvu kuliko nyumba unayoplani kuijenga. Mtetezi wako ana nguvu kuliko bosi wa hiyo ofisi unayotamani kwenda kufanya kazi. Ana nguvu. Atafanya njia mahali ambapo unaona hakuna njia. Atafanya barabara hata katikati ya bahari ya Shamu. Atafanya njia na chemchemi ya maji itokee katikati ya nyika na jangwa kame. Amini hivyo. Nakwambia amini hivyo. Usilielie. Kama unahitaji mtoto, ati kama mtu mwenye mtoto. Pengine unaamua kula malimao. Watu wakikuuliza mbona unalamba malimao? Wanaambia kwani wewe hujui mtu anayelamba malimao ana hali gani? Mungu anatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Haleluya! Dalili muhimu ya kutambua mtu mwenye imani ni vile anavyozungumza katikati ya mambo magumu yaliyomzunguka. Kile unachotamka juu ya maisha yako, au unachotamka juu ya watoto wako, au juu ya biashara yako, au juu ya malengo yako, au juu ya mipango na miradi yako, kile unachotamka, unachokiri moyoni mwako na kinazunguka kwenye mawazo yako, au unachokiri hata mbele za watu, au hata unachozungumza na marafiki zako, hicho ndicho kinachoakisi. Yaani ukiri wako unaashiria, una indicate. Ukiri wako unaozungumza katika maisha yako ya kila siku unaashiria imani au kutokuamini kwako. Sema amen. Nimekwisha tangulia kuwafundisha kwamba Mungu ili akufanikishe hategemei mshahara wako ili akufanikishe. Hategemei kazi yako ili akufanikishe. Hategemei elimu yako ili akufanikishe. Akiamua kukufanikisha, anakufanikisha bila kutegemea mapato yako. Kwa hiyo sasa, kama unafikiri kwamba mshahara wako utakusapoti kukiri imani, umefeli. Kwa sababu inasema msiviangalie vinavyoonekana. Yule mtumishi wa Elisha alipotoka nje na kuangalia majeshi yanayoonekana ya kibinadamu, alikata tamaa ya kushinda. Akaweka mikono kichwani, akapiga yowe, ole wetu bwana wetu, tumekwisha. Lakini Elisha akamwambia, usilie, usiogope, walio upande wetu ambao hawaonekani kwa macho ya kibinadamu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Alafu akamwambia, Bwana, fungua macho yake. Alipofunguliwa macho, akaona majeshi ya magari ya moto ya malaika watakatifu yamemzunguka Elisha na mlima wote. Presha yake ikashuka ikawa nomo. Kila wakati una presha sana kwamba utafanyaje, kwamba itakuwaje, nani atanisaidia, nani atanivusha, nani atanitetea, nani atanisemea, kwa sababu unaangalia vinavyoonekana. Walio upande wetu na walio tayari kututetea na kutuvusha ni wengi kuliko walio upande wa adui zao. Siku macho yako yakifunguliwa, hiyo presha na wasiwasi wote unaondoka. Na ndio maana Yesu aliwahi kusema, msifikiri fikiri wala msijisumbue mkiwaza tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, tutalipa kodi nini, tutalipa ada nini, tutaishije. Msifikiri, kwa Kwa kuwa Baba yenu aliye mbinguni anajua ya kwamba mnayahitaji hayo yote. Piga kelele, sema amen. Kinachokwamisha imani yako isioperate na kukuletea matunda sawa sawa na neno la Bwana ni akili yako, ni mawazo yako, ni fikra zako, ambazo Paulo anatushauri akisema kama tukifanikiwa kuteka nyara kila fikra na kila elimu chafu isiyopatana na imani imtii Kristo, hapo ndipo tutakapoona matokeo ya imani zetu. Emsema, nateka nyara kila fikra, nateka nyara kila elimu ya giza, kila elimu ya giza iliyo kinyume naiteka nyara, naitiisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ipate kumtii Kristo, ikanyagie chini kwa jina la Yesu. Sema wewe, mawazo mabaya, mawazo ya kushindwa, mawazo ya kufa kufa, mawazo ya kuishia njiani, mawazo ya kutofanikiwa, na kanyaga chini kwa damu ya Yesu. Ninaangusha kila elimu inayoinuka kinyume cha mafanikio yangu kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema amen. Hebu inua viwango vyako vya imani. Fanya hivi, chaji imani yako. Sema, na chaji imani yangu, na chaji imani yangu, na chaji imani yangu. Unajua, ili uweze kupata matokeo mazuri ya imani, ni lazima imani yako iathiri akili yako. Kama akili yako itaathiri imani yako, utapoteza matokeo mazuri ya imani. Kwa sababu hii akili hii ina tabia kushirikiana sana na shetani. Ndio maana Biblia inasema msizitegemee akili zenu. Sio msizitumie. Msifanye nini? Ukishaanza kuzitegemea umekwisha. Kwa sababu wakati unapotangaza mwisho bora katikati ya mwanzo mbaya, ni wakati ambapo watu watakuona huna akili. Lakini sasa wewe ndio mwenye akili. Tena saa nyingine kama kweli unayo imani thabiti, kuna watu huwa wanasemaga, jamani, ukiwa na ndoto yako usiseme. Hiyo ni negative ya Biblia. Kama una ndoto ni lazima uiseme, ili watu waje kujua kwamba kweli wewe ni mtu wa Mungu, kile ulichosema kimetimia. Labda kama huna Mungu, maandiko yanasema naliamini, kwa hiyo nalinena. Kwa hiyo tunaamini halafu tunanena tunachokiamini. Neno la Bwana linasema ukiamini lazima ukiri kile unachokiamini. Yusufu alipoona maono ya kuwa waziri mkuu akaamini, akasema kwa kaka zake, akasema kwa wazazi wake, ili atakapotokea wakumbuke kwamba alisema. Na Yesu aliwaambia, ninawaambia kabla hayajatokea, ili atakapotokea mkumbuke kwamba niliwaambia. Hiyo ndiyo imani. Haleluya! Hiyo ndio imani. Hiyo ndio nini? Imani. Mara zote nimekwisha kuambia, mtakuja kushuhudia vilema wakisimama mbele ya macho yenu, viwete wakitembea mbele ya macho yenu, wafu wakifufuka mbele ya macho yenu. Mtashuhudia mataifa wakikusanyika, kwa sababu aliyenena sio mtu. Imani inayoishia moyoni bila kudhihirishwa kwa kutamkwa kwa kinywa sio imani. Kwa hiyo kama unaamini lazima useme. Sema kile unachoamini, kiri kile unachoamini, tamka kile unachoamini, kiri kile unachoamini. Nasema kiri kile unachoamini, tamka kile unachoamini. Haleluya! Wewe kataa kukandamizwa na shetani, kwa sababu mara nyingine shetani anaweza kushikilia mdomo wako ukajikuta unakuwa mzito kukiri mambo yako ya ushindi wa maisha yako. Unabaki tu kulalamika lalamika na kunungunika nungunika, Ukifikiri ni akili yako au ni wewe unanungunika, kumbe ni shetani anaoperate ndani yako. Nimsema nakataa, kwa sababu wewe sasa hauishi kwa kufuata mambo yanayoonekana. Yaani maamuzi yako hayatokani na vile vinavyokuzunguka sasa. Nani ananielewa vizuri sana? Kama unanielewa vizuri sana, piga kelele, sema amen.
Kipindi cha Saa ya Urithi wa Wokovu na Uzima wa Milele. Kipindi hiki kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Pascal Linus Mjili wa kanisa la EAGT Bethlehem lililopo Arusha maili 6 Ngaramtoni, Tanzania. Kipindi hiki kitakupa kweli ya neno la Mungu itakayokuponya na kukuweka huru kabisa. Jinsi ya kufika katika kanisa la EAGT Bethlehem lililoko maili 6 Ngaramtoni ya juu jijini Arusha. Panda magari ya Ngaramtoni ya juu, shukia maili 6 kanisani, utakuwa umefika. Njoo urithi utajiri wa wokovu na uzima wa milele.